Akamwingiza mwanamke. Alipomwingiza mwanamke kwa nchi yake, mambo yakabadilika. Watu wote wakaanza kuabudu miungu, manabii wa Mungu wote wakaanza kuchinjwa. Biblia inasema Eliya akabaki mwenyewe. Eliya naye kwa kubaki mwenyewe akakimbia, akakimbia. Alipokimbia pale alipokuwa anajificha kwenye mapango, Mungu akamjia, akamtokea, akamwambia, Eliya, unafanya nini hapa? Eliya, mambo yako yakoje hapa? Kwa Eliya akamwambia, Bwana, nina wivu mwingi kwa ajili yako Mungu. Watu wamegeuka, wamekuacha, wanaabudu miungu, wanakuacha wewe, wametupa amri zako, wametupa wewe, wamekuacha wewe. Kumbe mimi najisikia vibaya, kumbe mimi nina wivu na wewe Mungu. Kumbe Mungu, mimi sina cha kufanya, uniue unitoe katika dunia, maana si mimi si bora kuliko wale ndugu zangu waliokufa. Eliya akakata tamaa. Eliya akakata tamaa. Alikata tamaa kwa sababu gani? Kwa sababu ya Sidoni. Sidoni ilisukuma. Sidoni ilituma mtu mmoja ambaye anaitwa Yezebeli. Ilituma mtu ambaye anaitwa Yezebeli. Pana watu ambao maisha yao yameharibika, vitu vyao vimeharibika, wanakaa wakiwa na maisha sio yao, wanakaa wakipoteza, wanakaa wakiwa jinsi walivyo, shida inatokea. Pana watu walikujaga na wale watu enda wako kwenye maisha yao, na wale watu enda wako nyumbani, nyumba yao. Haiwezekani wewe umpokee mtu ambaye anagusa madawa, ambaye anategemea miungu. Unampokea wakati wewe unaomba Mungu, unampokea wakati wewe ni mcha Mungu. Utampokeaje mtu kama yule? Utaishije na yeye? Atakaaje kwa nyumba yako? Atakujaje chakula chako? Hata nawaje maji yako? Utampatiaje pesa yako wakati yeye anategemea miungu? Hamna ushirika kwetu sisi tuliookoka na watu hao. Hamna umoja kati ya giza na nuru. Bwana, nuru itabaki nuru, giza itabaki giza. Kumbe sisi ni nuru, hatuna ushirika na wabaya. Wengine wamewapokea, na wale waliowapokea wameharibu nyumba zao, wameharibu ndoa zao, wameharibu watoto wao, wameharibu maisha yao. Walipowapokea vitu vyao vikafeli, mambo yao yakafeli. Leo jinsi walivyo ni sababu ya watu waliowakaribisha kwenye nyumba zao, kwenye mambo yao. Kwenye kazi yako unatumika na nani? Oh, mimi nakamfanya kazi tu aka nikapatie kazi. Angalisho, angalisho, angalisho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Eliya, Mungu akamwambia nenda, nenda kwa njia ile ya jangwa. Kwenye ile njia ya jangwa utamkuta watu watatu, na wale watu watatu nimewapanga kwa ajili ya kuangusha nini? Kwa ajili ya kuangusha Yezebeli. Kwa wale watu watatu nimetengeneza watu wawili watashika upanga. Mmoja atakuwa ni Yehu, mwingine atakuwa ni Hazaeli, na mwingine atakuwa ni Elisha. Elisha yeye hatashika upanga, lakini Elisha atakuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hatashika upanga, atakuwa nani? Nabii. Kwa hawa wawili watapigana kwa ajili ya ile roho. Lakini niliposoma Biblia, nilipoendelea kusoma, nikagundua kuwa walioambiwa watatu, lakini mmoja ndiye aliyekuwa anabeba lile jukumu. Mmoja ndiye ambaye aliyebeba ule mzigo. Mnaweza kuambiwa neno au mnaweza kuambiwa wote kitu kimoja, kumbe pana mmoja ameteuliwa ili kusimama kwa ajili ya kukamilisha hiyo kazi, ili kusimama kwa ajili ya kutekeleza hiyo kazi. Biblia inasema Yehu alikuwa ana ule mzigo, waliombewa watatu, lakini Yehu ndiye aliyekuwa mwenye mission, ndiye aliyekuwa mwenye kazi. Yehu. Biblia inasema Elisha akaangalia, akaona, nimeombewaga na Eliya. Hazaeli ameombewaga na Eliya, Yehu ameombewaga na Eliya, lakini Yehu bado hajakuwa mfalme, bado kile kitu hakijatokea. Sababu tuliombewa, mimi niwe nabii, Hazaeli awe mfalme, Yehu awe mfalme. Hazaeli ashakuwa mfalme, Yehu yeye bado, na mimi nishakuwa nabii, na siku zishapita na miaka ishapita, kumbe itakuwa kuaje? Kumbe Yehu anabeba kitu ambacho sio cha kawaida.